Kabisa. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia kituo bora cha matangazo cha NYTV. Siku ya leo tuko hapa katika kanisa la TAG Majumba Sita. Ni ibada maalum kabisa ambayo ya kusimikwa kwa mchungaji Dastan Kanemba. Kwa hiyo karibu sana uweze kufuatilia ibada, na tayari makamu askofu amekwisha kufika pamoja na viongozi wa jimbo, viongozi wa section na washirika. Kama ambavyo unaona tayari ibada imekwisha kuanza. Leo hii mchungaji Dastan Kanemba ndiye mchungaji wa kanisa hili la TAG Majumba Sita. Langu jina naitwa Esther John. Karibu tuanze ibada pamoja na mpaka pale tutakapofika mwisho na kukuaga. Kwa sasa unaweza ukashare pamoja na ndugu jamaa marafiki ili waweze kuona ibada hii maalum ambayo imefanyika hapa katika kanisa la TAG Majumba Sita. Asante na Mungu akubariki sana.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ili kuzingatia matumizi bora ya muda, ni heshima yangu nimkaribishe sasa makamu askofu mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ili aweze kuendelea na mambo yaliyo mbele yetu. Naomba wote tusimame, mkutano mzima tumpigie Bwana Yesu makofi. Yesu, Yesu, Yesu. Karibu baba askofu, makamu askofu mkuu Dr. Magnus Mhiche.
Jamani, amina. Naomba tukae. Naomba tukae. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana Mchungaji Kanemba. Tunakushukuru sana kwa ujumbe mzuri ambao Bwana amekupa. Ujumbe wa kwanza katika kanisa hili la Majumba Sita. Haleluya. Haleluya. Sasa wakati huu nataka nitoe matangazo kadhaa. Na wale waliotumwa wamesema wametumwa wengine kuandika ninachokisema. Naomba sasa uandike ukipenda, kama unakirusha kirushe. Kanisa la Majumba Sita lilianzishwa na mchungaji wetu mzuri Magembe, akifanya kazi nzuri sana, na kwa kweli amekuwa mshiriki mwaminifu wa TAG kwa asilimia kubwa. Lakini tulikuwa tupo naye, mara usikie hili, mara usikie hili. Sisi kama viongozi kitaifa hatukujali tunasikia nini. Sisi tuliendelea kumwamini mchungaji Magembe. Baadaye tukakuta kwenye mitandao yanarushwa mahubiri ambayo kwa kweli wengi wenu mliyasikia, na ninyi watu wa Majumba Sita ninyi hamkusikia kwenye mitandao, nafikiri mlihubiriwa kuonyesha TAG imepoa, habari za uamsho hamna, na ya kwamba iko ICU, iko tabani, na kuchambua uongozi, na kwamba yeye ndiyo mwenye maono ya uamsho, na kwamba TAG haitakaa ionje uamsho. Tukawa tunarushiwa yale mahubiri, na nahubiri kwa ujasiri, baba wa watu, kama wanataka waniite. Naona kwa ujasiri kabisa, kama wanataka waniite. Sisi chini ya uongozi wetu wa Askofu Dr. Barnabas Mtokambali tulikaa tukawaza, huyu mwenzetu ametugeukaje? Amekuwa katibu wa section kwa miaka kadhaa. Tulipoingia sisi uongozi, tukasema Magembe tukae naye karibu kwa sababu ana kipawa kizuri. Tukamuweka kwa makamu wa idara ya maandiko na wanafunzi.
Tumsogeze makao makuu. Tumefanya naye. Na kwa kweli kipindi kile alikuwa ametulia. Baadaye tukampa kuwa mkurugenzi wa idara ya umisheni. Amefanya vizuri. Lakini ghafla akaandika barua, mimi naacha. Sababu za kuacha, umri wangu umeenda na sasa nataka nihubiri Injili. Tukasema asante. Lakini na sisi ni watu wazima, tukijua kwamba baada ya kujiondoa humu kwenye kamba hizi za uongozi atakuwa huru kweli kweli. Wakati tunaelekea kwenye maadhimisho, ndio tukakuta zile clips zinarushwa kuchambua uongozi wa kanisa, kanisa limeoza. Sasa tukawa tunajiuliza, huyu mwenzetu anatukanaje kanisa na yeye yumo ndani ya kanisa? Maana kama utasema tuko ICU, manake tumelala kitanda kimoja au viwili, tuko kwenye ICU. Kwenda mwenzetu yuko pale na sisi tuko huku. Lakini katika mahubiri yakawa yanaonyesha ni TAG ndio yuko ICU, yeye ndio yuko mzima. Na kipindi kile kwa kweli TAG tungeliweza kuchukua hatua. Lakini tukakaa tukasema tusimguse. Tukimgusa huyu bwana watu watasema sisi tumemfukuza. Wacha tumuache. Tumepokea simu, message, nyinyi viongozi hamtoi tamko, huyu anatukana kanisa, nyinyi mmenyamaza. Sisi tukaambizana tunyamaze, tusijibu chochote. Na kwa kweli tulinyamaza. Hamjasikia majibu yetu popote. Baadaye tukasikia kwamba sasa amesajili kanisa lingine ambalo ni la mtoto. Mtoto kusajili kanisa lake, sisi tuna neno. Lakini sasa hilo kanisa linafanywa na harambee ya washirika wa TAG Majumba Sita. Na section nao tunawashukuru sana section. Wakaona hii kitu vipi? Leo TAG ijenge, inajenga huko tena wakati ina mahali pake. Ni kama leo hii kusikia kwamba chama tawala eti wanafanya harambee kujengea TLP. Sitabidi ushangae. Mali za wanachama wa chama tawala zinakusanywa zinapelekwa TLP. Ha! Section ikasema hapana, ikaenda kumuona. Baba, hiki kitu kinachoendelea vipi? Akasema ile dini ni ya mwanangu. Sawa, ni ya mwanao. Ni vipi unachangisha washirika wa TAG hapa? Katika katiba yetu inasema chochote kinachopatikana chini ya TAG ni mali ya TAG. Sawa jamani? Basi wakakaa naye kikao kule cha kwanza, cha pili, jimbo wakaja wakakaa naye. Lakini msimamo wake ni ule ule. Tukapata jina rushwa mitaani na mtoto wake akasimama akatutukana. Sisi tumenyamazia tu. Kunyamaza nako ni jibu. Hatimaye baadaye ilipofika tarehe 13 mwezi wa 12, ndugu yetu Magembe akatuandikia barua. Na hii nataka nitengeneze vumi zinazoendelea. TAG imemfukuza Magembe, imemfukuza Magembe. Najua wakati ule alipokuwa anapiga kelele zile ilikuwa sisi tusimame tuanze kuvurugana. Na tena tulikuwa tunaelekea kwenye uchaguzi. Tukasema no, tujinyamazie. Sasa watu wanasema TAG imefukuza mchungaji Magembe. Lakini baadaye, baada ya vikao mbalimbali, Magembe akaandika barua hii. Tena amemwandikia askofu wa jimbo la Mashariki Kati. Tanzania Assemblies of God Gospel Campaign Center. Baba Askofu, ninakusalimu wewe pamoja na kamati yako kwa jina la Kristo Yesu. Yahusu kukubali kutokukubaliana na yanayoendelea sasa katika kanisa langu la TAG dhidi yangu. Anaandika, anasema, rejea kichwa cha habari hapo juu.
Yamekuwepo mambo ambayo yamekuwa yakiendelea dhidi yangu, hivyo kunifanya leo nichukue uamuzi mgumu wa kimaongozi wa kukubali kutokubaliana, kwa sababu mazingira yaliyopo kwa sasa kwangu kihuduma sio rafiki kiasi ambacho inaweza ikaniathiri hata kutimiza kusudi la Mungu nililoitiwa. Lakini pia kwa ajili ya kuondoa sintofahamu inayotaka kujitokeza. Naona mambo hayo ambayo anasema kwanza kabisa jambo ambalo kwangu ni kubwa kuliko yote ni swala zima la uamsho. Imeonekana kuhubiri kuwa kanisa limekufa, linahitaji matengenezo, inatafasiriwa na baadhi kuwa ninalisema vibaya kanisa na nimelibomoa. Kimsingi ujumbe huu Mungu alinipa karibu miaka 30. Karibu miaka 30 sasa nimekuwa nahubiri na kufundisha kwa kuwa jambo hili linaleta utata. Nimeona vema nikae pembeni ili amani iwepo, nikaendelee na huduma nje ya TAG. Hii ni barua ya Baba Magembe. Pili ni kuanza kwa kanisa la PCC ambalo kimsingi ni mtoto wangu ndiye amelianzisha. Ameanzisha kutumika nalo, na mimi nikamruhusu na kutoa taarifa rasmi kwa uongozi husika kuhusu kuondoka kwake. Pamoja na maelezo ya yote hayo niliyotoa katika ngazi zote husika, bado jambo hili linaleta shida. Kwa hiyo naamua kuchukua hatua ya kukaa pembeni ili kuleta utulivu kwa kanisa la Bwana. Tatu, nimekuwa na kelele. Kumekuwa na kelele nyingi katika ngazi mbalimbali za uongozi dhidi yangu, wakati mwingi kusemwa vibaya. Ndugu zangu, barua ni ndefu, nimeona nisome vitu vya msingi tu hapa. Anatuaga, anasema anakwenda kukaa pembeni, lakini ukweli ni kwamba anaenda kwenye kanisa ambalo walikuwa wanajenga bado wakiwa hapa TAG, na sadaka za wana TAG zimejenga. Sasa anasema nimeamua kukubaliana kutokukubaliana, kukubali kutokukubaliana. Nataka ndugu zangu ieleweke, sio Tanzania Assemblies of God imemfukuza Magembe. Magembe ameamua kujiondoa. Sasa tumfunge na kamba. Nimewauliza viongozi wa jimbo, ninyi hebu niambieni, baada ya kukaa vikao vyenu na huyu baba, nini yaliyojiri? Ngoja nisome kidogo mambo ambayo uongozi wa jimbo waliyaona katika vikao vyao. Hebu nifungulie bwana maoni ya jimbo. Nifungulie maoni ya jimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, sisi TAG hatukuwa na ugomvi na Magembe. Hatukuwa na ugomvi. Na ushahidi kwamba hatukuwa na ugomvi, wakati anahubiri kutuchafua chafua pale, tungeliweza kuchukua hatua yoyote ile. Lakini tukasema ni mtoto wetu, ni mtumishi mwenzetu, hatutaki na tunampenda. Tunampenda. Tumefanya jitihada nyingi, na sio leo tu. Mimi nimefanya jitihada binafsi akiwa katibu wa jimbo na kukaa naye, lakini Magembe ana msimamo wa kwake. Na wakati ule ilikuwa kwamba wanachokoza ili makusudi TAG tu react, tuanze kuvurumishana, lakini hawakutupata. Hawakutupata. Sisi sio watu wa kuvurumishana hovyo hovyo kiasi hicho. Sasa maoni ya kamati ya jimbo anasema pamoja na makabidhiano kufanyika vizuri, tumebaini mambo yafuatayo kuhusu mchungaji Magembe.
Wazo la kuhama na kuanzisha dhehebu lake ni la muda mrefu sana, tangu mwaka 2014. Kwani kwa ushauri aliopewa na viongozi haukuzaa matunda ya kubaki TAG. Ushauri waliokaa viongozi wa jimbo section hakuna. B, matamko kwenye mitandao kwa kanisa kuwa kanisa limekufa yanathibitisha wazo lake na kuichafua TAG. Kutukana kwa mtoto wake Yohana kwenye mitandao inaonyesha wazi ni chuki iliyopandwa dhidi ya viongozi wa kanisa, kwani mtoto asingeweza kusema vibaya kama hajaridhishwa mabaya. Watoto wa Tanzania Assemblies of God, watoto ambao wamekulia sadaka. Mimi nafahamu watoto wangu wamekulia sadaka. Na wamesomeshwa kwa nguvu ya sadaka. Klipu ile mimi nilipoisikiliza nikasema lu, aya bwana, ana ujasiri mtoto yule wa kuitukana TAG. Nilisikiliza nikasema hamna neno. Nakumbuka usemi wa askofu wangu mkuu wakati mitandao ile inapiga kelele. Akasema siku moja akasema Askofu Mwiche, kwani unafikiri Yesu alinenewa mangapi? Si ni mengi. Alafu mangapi alijibu? Na mengine hakujibu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba pia tuna askofu madhubuti katika TAG. Niitikieni amina. Kwa hiyo tulishangaa sana. D, kuanzisha rasmi dhehebu la PCC hapa Tanzania na kusimika mwanaye Yohana Magembe. Hata hivyo, kwa maswali tuliyoambatanisha yanathibitisha maamuzi yake. Hivyo tunatoa tamko kuwa ameshaandika barua ya kuondoka TAG. Aachwe akaendelee na kujenga ufalme wa Mungu huko aendako. Huko aendako nje ya TAG, kwani ushauri wa kimaongozi wa kuhakikisha Mchungaji Magembe anaendelea kubaki TAG umefanyika sana pasipo mafanikio. Pia kamati inaona kwamba kutokana na msimamo aliyoushikilia Mchungaji Magembe, hivi sasa uwepo wake katika kanisa la TAG hauwezi kuwa na manufaa tena. Kwa hiyo kamati inaridhia kuondoka kwake. Jamani, amina. Kamati ya jimbo imeridhia, inasema jamani, mwache aende. Mwache aende. Kwa hiyo nitaka niweke bayana. Ukiona mtu ananong'ona wao wamemfukuza. Halafu mahubiri yale yalikuja akaungwa mkono na mtu fulani na watu fulani huko. Nikashangaa kijana mmoja akatokea akatukana askofu wetu vibaya sana wakati tumefanya maadhimisho. Nayo watu wanasema jamani simujibu, tukasema sisi hatujibu. Alitukana sana. Mnajua nanyi mliiona hizo clip hizo. Kwamba tunaadhimisha pale hata Mungu hayupo, tumekufa. Alafu akataja kabisa mwenye uamsho hapa ni Magembe. Na akatoa mwito, Magembe ondoka huko. Anaona wito ule umekubalika sasa. Mimi nilikuwa nacheka wakati naangalia ile clip. Nikasema huyu kijana huyu kijana huyu. Tena amejichomeka tu. Hatujamchokoza. Mtu anaingia tu kutukana askofu wetu hivi hivi. Lakini kulikuwa kuna agenda behind. Sisi tulikuwa tunaielewa hiyo. Na baadaye nikasikia mshukuruni Mungu hamkujibu. Mungelijibu. Lakini tuna Mungu. Nataka niwahakikishie kanisa lenu lina Mungu. Jamani, narudia tena, lina Mungu. Mwache, amekabidhi baadhi ya vitu tumeviona hapa. Sisi tunapokea hivyo, tunajua ndo hivyo. Ila pamoja na kwamba kuna hisia, kuna vingine, si pesa zimeenda kujenga huko. Mimi na washauri wa shirika mliopo hapa, msiendelee kunungunika na pesa zilizoondoka. Mnanisikia jamani?
Nasikia mmechanga, mmefanya nini, zimeenda kufanya nini. Ninyi nyamazeni na wala msifuatilie. Wazee wa kanisa, msifuatilie chochote ili kuleta ugomvi huko. Ninyi ng'ang'aneni, ametuachia uwanja hapa na hapa kazi itaeleweka tu. Sikilizeni ninyi washirika wa TAG. Siku moja mimi niliongea na washirika wangu. Nikamwambia nyinyi washirika, sijui mkoje, Mnaweza mkalimbuka na mtu. Sisi tunataka mlimbuke na Yesu. Nyinyi mnalimbuka na mtu. Nikamwambia hivi, kama kuna mtu anadhani kuna nabii, kuna mtume, kuna nani, na unajisikia umevutwa, unataka kuhamia kwake. Hata mliopo hapa sasa unajisikia kuvutwa na Magembe. Nikamwambia sasa wakati huo haikuwepo Magembe, ninazungumza hii kwa sababu ipo. Nilikuwa naonya hivi, nikasema hivi, mimi sitaki nikae na mtu niliyemfunga. Ninakusihi unapoenda kujiunga na dini ya mtu, mambo mawili uyaangalie kabla hujajiunga naye. Na mimi leo nitoe kwa faida yako. Jambo la kwanza, angalia misingi ya imani ya dini hiyo. Si uniitikia amina? Je, ana misingi gani? Ukiona inakubali kubali, haya, chunguza jambo la pili. Structure ya leadership, yani muundo wa uongozi wa hiyo dini. Muundo unamata kulinda kiroho chako. Jamani, mnanielewa? Muundo mbaya, akiharibika kiongozi na wewe unakufa. Angalia muundo wake. Askofu ni nani? Makamu ni nani? Kuna mtunza hazina, si kuna nani? Ukiona dini, askofu ni mmoja huyo, katibu mkuu ni huyo huyo, makamu ni huyo huyo, mtunza hazina mke wake. Hiyo dini ya kujiunga. Maana yake anaweza kukufanyia lolote wakati wowote mahali popote na huna pa kukimbilia. Nataka nikuonyeshe muundo wa Tanzania Assemblies of God. Lilipotokea hili, kwa sababu ya muundo ndio maana mpo. Mwangalizi kakimbia kwenu, jimbo likakimbia kwenu, taifa tumekuja kwenu. Kuja kuwaokoa. Jamani, msiharibike. Makao makuu inafanya jitihada zote ili muendelee na Yesu wenu. Ndio maana unaona makao makuu, mnaona kazi inaendelea huko hii. Makao makuu imetoa majengo hapa. Kazi inaendelea hapa, wataalamu wanaendelea. Ukija wiki kijayo hapa pamebadilika kabisa, hatutakuwa chini ya joto namna hii. Tutakuwa chini ya paa liko juu na hewa inaingia, halafu mnaendelea kujenga. Hii ni kwa sababu ya muundo wa uongozi. Mnanielewa? Muundo wa uongozi unakuokoa wewe. Unakuokoa wewe mshirika. Lakini unapokuwa kwenda kwenye dini ya mtu, muundo wa uongozi haujulikani. Anachukua vyenu vyote, anaamua kuwafukuza, hata ikibidi awaue. Nani atawatetea? Sisi makao makuu kwa niaba ya askofu mkuu tumefurahi kuwaona mpo. Jamani, amina. Na ninaomba mtulie. Na ninaomba wasaidieni wenzenu. Wanakoelekea sio pazuri kama mnavyofikiria. Sio pazuri kama mnavyofikiria. Na ninawahakikishia mtakuja kuona. Sio pazuri. Na wewe uliopo hapa, kuna wengine wamekuja hapa kuangalia, hebu tuone kinaendelea nini. Na kushauri umeangalia na ubaki. Ninakuita ubaki.
Maana wao wamekuja kupeleleza alafu warudi kule. Wakamwambia kule hakuna chochote. Tupo. Tupo Bwana. Jamani, mimi nilikuwa na mchungaji. Mchungaji wangu wakati wa ugomvi ule wa mgawanya kwa EAGT na TAG. Mimi nikiwa mchungaji chini ya mchungaji wangu aliyenifungulia kanisa kule Mbagala. Sasa mchungaji wangu akaenda upande wa Kulola. Ananitaka mimi mchungaji, na mchungaji mwenzangu anasema ondokeni huko, twende huku. Siku moja ametuita tumekaa naye, nikamwambia wewe mchungaji, mimi nashangaa unataka kunitia mashaka. Maana yake hata Yesu uliyenihubiri baadaye utaniambia nimwache. Wewe ulinifundisha ukasema hivi lazima tutii viongozi. Aliwahi kufundisha somo la utii na mimi nililishika kweli. Nikamwambia leo tena unaniambia niache? Mbona sikuelewi? Kama wengine ambao hata leo wetu watu hawaelewi. Kuna wengine mmoja alinipigia simu asema mchungaji, nisikia Magembe ameondoka. Nikamwambia yeye. Asema ha, mbona yeye ndiye alitufundisha ubaya wa kuasi na njia za kuasi. Sasa naona na yeye amepita zile zile alizotufundisha kwamba tusipite, yeye amepita hizo hizo. Nikamwambia we achana naye bwana, aliwafundisha nyinyi shikeni aliyowafundisha. Kuna wakati Yesu aliwaambia Mafarisayo, aliwaambia wanafunzi, anasema yale wanaowaambia Mafarisayo fanyeni yaliyo haki, matendo yao yaacheni. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo naomba tena msitishike, msitishike. Hivi mna habari, ukiwa kwenye barabara unakimbiza gari, tairi la mbele likichomoka, tairi la mbele likichomoka, spidi ya tairi na gari inakuwa ipi kubwa? Inakuwa ipi kati ya gari na tairi lililochomoka? Na kwambia likikuta huko wewe linakuua. Lakini nikwambie sasa matokeo yake, tairi hili litakwenda spidi, mwisho zitaanza kupungua, baadaye utaona linaanza kufanya hivi. Baadaye msitishwe na spidi zozote. Tulieni hapa. Sisi wazazi wenu tupo. Tutawaleeni. Ya. Jamani, amina. Nimefurahi kuona matawi ya mzee Magembe. Wachungaji wa matawi yake wakasema sisi hatuendi na baba, sisi tunaenda na neno alilotufundisha. Naomba hebu msimame tena. Matawi ya mzee Magembe. Mnaona wachungaji hao? Wako wachungaji wangapi hapa? 7. Tuna makanisa 7 yaliyopandwa na Magembe ambayo yanakataa, yanamwambia baba, huko unakoenda hatuendi na wewe. Tena wanatoa wito, baba tunakuomba urudi. Jina la Bwana libarikiwe.